Tutoi lugha niliyosikia jamaa juzi wenzetu wanasema, wameona kwenye mshike mshike ya Azam wanasema lazima atatufunga. Mimi sisemi hivyo sababu mpira na ufahamu na matokeo matatu, wala sisemi kwamba lazima. Kazi ya lazima ni ya Mungu tu. Sisi binadamu hauna mahali pa kusemea ulazima. Nimeshangaa kauli kutolewa kwamba lazima atatufunga. Tumesikia, asante. Tutakutana Jumapili inshallah, ila nitaomba baada ya mechi, najua Azam mtarudia, mtafanya marejeo ya yale yaliyozungumzwa na wenzetu baada ya mpira siku ya Jumatatu. Tunaenda tukiwaheshimu sana Yanga, tunaenda kucheza kwa tahadhari kubwa, tukijua tunaenda kucheza na mkubwa mwenzetu. Hatujali watu wengi, maanake wananiambia bana, unajua safari hii ubingwa lazima uwe unbeaten, tusifungwe. Mimi nadhani kipaumbele sio kuwa unbeaten, kipaumbele ni kushinda ubingwa. Kipaumbele cha kwanza ni kushinda ubingwa. Ikija kwamba tunamaliza ligi bila kufungwa itakuwa much better, lakini kwa sasa priority ni kushinda ubingwa. Hatuna majeruhi kwenye kikosi chetu so far, wachezaji wote wako sawa. Kwa hiyo kocha ana wigo mpana wa kuteua wachezaji watakaocheza siku hiyo ya mchezo. Tunatarajia washabiki wetu waje kwa wingi sana, wajaze uwanja, kwa sababu sisi ndio timu inaongoza kwa kujaza uwanja kwenye mechi yoyote ile inayotukutanisha sisi na wao au sisi na timu nyingine. Kwa hiyo tuonyeshe hivyo kwa vitendo tena Jumapili. Tununue tickets kwa wingi, tujitokeze kwa wingi, tushangilie kwa wingi, tushangilie kwa nguvu bila kuleta fujo ya aina yoyote. Tukichokozwa tusichokozeke na mtu yoyote. Mpira sio uadui, mpira sio vita. Na nitumie fursa hii tena na tena, na nawaomba ili angalau mtoe paragraph moja kwa waandishi wa magazeti na kwenye radio na kwenye TV, mnisaidie kulisemea. Linaharibu image ya hizi timu. Mnapenda sana waandishi wa kizazi cha sasa kutumia neno mahasimu wa jadi. Hili neno sio mahasimu, maana yake linatokana na neno uhasama. Sisi sio Israeli na Palestina. Sisi sio wale mashia na masuni wa kule Syria. Hapana. Sisi ni watani wa jadi. Please guys, msilitumie hili neno, linaingia kwenye vichwa vya watu, alafu nadhani kama kuna uhasama hivi between us, which is very wrong. Sisi sio mahasimu guys, msilitumie hili neno. Nilikuwa natoka sasa hivi, niko kwenye gari nasikiliza taarifa habari ya redio moja ikitangaza habari za sports, imelirudia nikalikumbuka, nikasema nitawaambia ndugu zangu.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.